Bibi, umeona mimi zako shule mimi sitaki. Mimi naambiaga kila siku babu, nataka nikuoe.
Unionie. Baba atakuruhusu mwanafunzi wewe?
Kwa sababu mimi mwenyewe ukiniangalia akili sina. Umeona? Namwambia nikuoe hivyo hivyo.
Baba kwa kubali bwana.
Atakubali. Subiri tupige selfie kwanza. Kwenye simu ya baby.
Nikupe mtandaoni. Tangaza bibi wangu.
Mie.
Kaka, baba anahangaisha kukusomesha, wewe unahangaika na wanawake.
Kwani anakuhusu? Ishi maisha yako. Naifuatilia mimi babako. Toka.
Au vipi? Poa, tutakutana nyumbani.
Kwa unasamiana naye?
Yule pale mtoto wa jirani yangu yule, mbea mbea yule.
Na sio kufuatilia huko.
Tena naye bibi wangu navyokupenda tena.
Yaani alijaki.
Ah, tuondoke. Sikia mdogo wangu nikwambie. Ulichokiona kule kibaki kule kule. Ole wako ukamwambie baba. Na makanja makacha akanigea mchumba, naenda navua hapa, naonekana mimi naenda shule, sawa?
Kitaka mimi nisimwambie baba na masharti yangu. Zile nguo zako zote mzuri nzuri zile nigee mimi, na kila siku anaogea baba ende nayo shule nigee mimi, hadi vile viatu vyako sivyo vivaa nigee mimi.
Na wazimu. Sasa nasemaje? Hela upati, nguo upati, na ukienda kumwambia baba nakukolika makonzi ko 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 ko. Sijui unanisikia? Ole wako ukamwambie baba.
Poa.
Mateso, mateso, kuhangaika, unapokutwa na jambo usiende kwa waganga, kwanza omba Mungu akusaidie. Ah, enzi zetu hizo bwana, nyimbo zamani na nyimbo unaosikia ujumbe, sio vijana siku hizi wa 2000. Utasikia tu biti eleweki chini. Haya wewe. Ah, siku hizi hamna nyimbo. Hamna nyimbo. Nyimbo zilikuwa zamani, nyimbo za kina Baraka Mshehe, akina Marijani Rajabu, Samba Mapangala, akina Papa Wemba. Sasa hivi sijui anaitwa sijui 45, sijui 32, sijui 17. Sasa hivi utasikia nyimbo zao mara sijui 45, mara sijui 32, sijui 17, ndio nini? Majina gani? Ukiona sio mitandao nini tena basi uchi.
Ah, baba.
Nimetoka kusema sasa hivi hapa watoto wa 2000. Haya, wewe umetoka huko kurupu, haujafanya habari zozote, yani haujanipa habari za shule nini? Unakimbilia kwenye simu ndio nini? Ndio unavyofundishwa shuleni?
Samahani. Rudi tena.
Haya, mbona mapema vipi?
Leo bwana. Nimesoma. Unajua kusoma. Sasa mwalimu akaniuliza hivi. Mbili ukiongeza mbili ngapi? Nikamwambia kwa mbili mbili, kwa mbili mbili. Kwa mbili bila di mbili huwezi kuelewa. Nikamwambia hivyo mwalimu. Nimesoma.
Mwalimu ananichanganya.
Wewe umesema umesoma, sikuoni na daftari, sikuoni na begi. Haya, umesoma umeandikia.
Madaftari nimewachia nanilia kule, marafiki zangu wameenda nayo nyumbani kwao kwa sababu wanataka kuandika notes.
Eh.
Eh.
Haya, na hii ndio mnaambiwa shuleni mubaya.
Haya. Hapa mimi nimeokota pale nikasema sio mbaya, nikiweka mkononi.
Hivi mwanangu uko sawa kabisa eh? Eh? Angalia ulivyonyoa kwa kichwani. Eh? Ndio unyoaji gani? Umenyoa kichana, umenyoa kiuniuni, sijui ndio 45, sijui ndio 32. Shuleni ndio unaenda hivi.
Shule yetu sisi sasa hivi ya kidijitali, mwalimu kasema hivi, yoyote ananyoa vyovyote anavyotaka, na mimi nikaona isiwe tabu, acha ninyoe hivi.
Unasemaje?
Eh.
Mwalimu wa nini anayesema wewe unyoe kama hivyo?
Mwalimu wa nidhamu, mwalimu wa hisabati, wa English na mathematics.
Hivi kweli anakaa kabisa wewe uko shuleni yani yanaingia kabisa kwenye akili?
Mimi nasoma baba.
Karibu mwana. Marhaba. Habari za muda.
Baba, umemwona mwanao? Asomi huyu. Namuona anacheza cheza magololi huko.
Ah, baba huyu muongo usisikilize. Yeye ndo nimemkuta huyu na dada mmoja aitwa Kipini.
Nani?
Dada mmoja aitwa Kipini pale kwa kina shamba la Shabani alikuwa anafanya nini?
Muongo.
Umeona na nani?
Na Kipini.
Wapi?
Pale bondeni pale anapolima mafuta pale kwenye barabara.
Wewe si ndio wewe si umekuja sasa hivi umeniambia umetoka kusoma wewe? Eh? Kwa hiyo unaniogopa mimi umetoka kusoma, mimi nakupa hela zangu za ada uende shuleni nazitumia hela, yaani wewe unatoka hapo unaenda kutumia na wanawake huko chini, si ndio?
Mimi nasoma.
Wewe unakwenda huko unaonga au sio?
Hamna baba, mimi nasoma.
Unasoma eh? Hivi libichwa linaingia kweli? Linaingia? Yaani mimi natoa hela zangu. Hebu tulia hapa. Babu. Hivi kichwa chako kina akili kweli wewe? Eh? Haya masikio umepewa ya nini haya? Mimi unanisumbua natupa gharama zangu. Ndani. Ndani. Jinga. Eh? Changamka. Ah. Wewe unanisumbua sumbua wewe.